Karibuni Chuo Kikuu cha Iringa, mabibi na mabwana. Jina langu naitwa Profesa Ndililio Urio, ni makamu wa mkuu wa Chuo Kikuu cha Iringa. Chuo chetu hapo awali kilikuwa kinajulikana kama Chuo Kikuu cha Tumaini College ya Iringa. Hiki ni chuo kikuu cha kwanza kilichoandikishwa kama chuo kikuu binafsi. Chuo hiki kimekuwa kinatoa mafunzo kwa fani mbalimbali zikiwemo za theolojia, sheria, biashara na nyingine nyingi. Tunajivunia sana matunda ya chuo chetu katika kila fani. Baadhi ya wahitimu wa chuo hiki wanashika nyadhifa mbalimbali serikalini na sekta binafsi na katika kanisa. Katika kanisa wengi mtakuwa mnamfahamu Mchungaji Mastai kule Kimara, naye alisoma katika chuo hiki. Katika serikali tuna viongozi mbalimbali, majaji wanne wa Mahakama Kuu ya Tanzania walikuwa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa. Viongozi wa serikali akiwepo mkuu wa mkoa wa Mbeya, mkuu wa wilaya ya Ulanga, mkuu wa wilaya ya Longido, mkurugenzi wa jiji la Dodoma, mkurugenzi wa wilaya ya Msalala, waandishi wa habari nguli kama Godwin Kondo ambaye sasa ni mkuu wa wilaya kule Handeni. Wote hawa walikuwa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa na wengine wengi kwenye sekta binafsi, kwenye sheria, kwenye biashara.
Nipo hapa kuongelea programu mbili ambazo tunazo hapa chuoni. Ya kwanza ni shahada ya masoko na ujasiriamali kwa vitendo au Bachelor of Entrepreneurship, Bachelor of Applied Marketing and Entrepreneurship BAME. Lakini pia nitaongelea kiatamizi tulichonacho hapa, tunakiita Kiota Hub, kiatamizi cha ubunifu. Sasa nadhani basi Chuo Kikuu cha Iringa tuliamua kuja na solution mbili. Solution ya kwanza imekuwa ni swala la kuchopeka ujasiriamali kwenye masomo mengi yanayofundishwa hapa kwenye programu nyingi zinazofundishwa hapa chuoni. Ziwe ni programu zote za biashara, ziwe ni uhasibu, sijui procurement, sijui masoko, angalau unasoma pia mambo ya ujasiriamali. Lakini pia hata programu ambazo sio za biashara kama mambo ya watu wa tourism, wanasoma tourism, wanaosoma community development, wanasoma programu nyingine pia wanafundishwa ujasiriamali. Lakini pia tumekuja na program special maalum kabisa ambayo hiyo program sasa tunaiita Bachelor of Applied Marketing and Entrepreneurship au BAME. Kwa Kiswahili ni shahada ya ujasiriamali ya masoko na ujasiriamali kwa vitendo. Hiyo program, kwenye hiyo program wanafunzi wanajifunza biashara sawa, lakini wanajifunza biashara darasani sawa, theory au nadharia, lakini wanalazimika pia kufanya biashara. Wanafanya biashara kwa maana kwamba wafanyie ile nadharia tuliyowafundisha darasani, waifanyie kazi, au tunachoweza kusema elimu kwa vitendo. Elimu kwa vitendo kwenye masuala ya biashara, kwamba mwanafunzi anaposoma nadharia darasani, kwa mfano anafundishwa masoko, anafundishwa budgeting, anafundishwa nini, alafu anaenda kufanya biashara. Kwa hiyo ile nadharia aliyosoma darasani anaenda naifanyia kazi. Sasa faida kubwa wanaoipata wanafunzi ni nini? Kwanza, mwanafunzi wa namna hiyo anajenga uzoefu, anajijengea yeye mwenyewe uzoefu wa kufanya biashara. Anakuwa na sisi tunamshauri nini na nini kwa miaka mitatu. Miaka mitatu mpaka anamaliza hiyo bachelor. Hata sipo kama atatafuta, kama akiamua kutoajiriwa actually inawezekana kwa sababu ana uzoefu wa kufanya biashara, atakapomaliza hatashindwa kuendelea. Lakini ya pili, huyu mwanafunzi anajijengea pia CV, anatengeneza CV yake tofauti na mtu ambaye amesoma nadharia kwa miaka mitatu. Kama sehemu ya mafanikio, labda niongelee mafanikio kwa haraka haraka, ni kwamba bachi ya kwanza au wahitimu wa kwanza waliohitimu kwenye program walihitimu Disemba 2017 mpaka Juni 2018, miezi 6 baadaye wote walikuwa wameshapata kazi. Kazi kwa namna gani? Kwamba 60% walikuwa wameajiriwa, lakini 40% walikuwa wanafanya biashara zao na kwa mafanikio kabisa. Kwa hiyo sisi ilitufurahisha kuona kwamba miezi 6 tu, hata mwaka haujaisha, Actually nusu mwaka 100% ya wahitimu walikuwa ni 21, sawa, hawakuwa wengi, walikuwa ni 21, lakini kikweli ilitupa faraja na kutuonyesha kwamba kumbe hiki kitu kipo vizuri. Seme pia kwamba Juni tarehe 1 Juni mwaka huu, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Mheshimiwa Profesa Ndalichako, Profesa Joyce Ndalichako alitembelea chuo chetu na alikuja kuona tunachokifanya pale kwenye kiatamizi chetu Kiota Hub na kusikia mwenyewe kwa masikio yake kuhusiana na hii programu ya BAME.
Katika chuo hiki mmekuwa mnafanya kutimiza yale maelekezo ya serikali kwamba elimu iambatane na vitendo, na ndiyo maana nina hakika kwamba mtu wa Tume ya Vyuo Vikuu walipofanya uhakiki mwaka 2017 mmeweza kuonekana mnastahili kuendelea kwa sababu elimu mlioitoa ina viwango vizuri. Hongereni sana. Ndugu wageni waalikwa, naomba nishukuru chuo hiki kwa kuanzisha shahada ya masoko na ujasiriamali kwa vitendo ambayo nilitembelea kule kwenye atamizi yenu Kiota. Nimeona jinsi gani mnaatamia biashara mpaka mnaweza kuzitotoa sasa zinaweza kwenda mtaani. Hongereni sana. Kwa kweli shahada hii ya masoko ya ujasiriamali kwa vitendo ambayo mnaita Bachelor of Applied Marketing and Entrepreneurship inamwandaa mwanachuo kuwa na mtazamo chanya na ujasiri wa kuweza kuanzisha shughuli itakayomwezesha kupata kipato na hata kutengeneza ajira.
Kwa kutambua kwamba wapo vijana wengi wako huko mtaani wamemaliza vyuo vingine labda na au wamemaliza vyuo vingine hizi colleges, lakini pia na vyuo vikuu, lakini pia hawajui namna ya kufanya biashara, ya kuanzisha biashara zao na kuzikuza, au hata kama anataka kuajiriwa hajui aanzie wapi, hajui hata namna ya kuandika labda application letter, barua yenyewe ya kuomba kazi. Basi nakaribishwa kuja pale ili tuweze kuwa train. Kwa wale ambao wanataka kuanzisha biashara wanakuwa trained, wanafundishwa, wanapewa maarifa, wanapewa ujuzi pia wa namna ya kuanzisha biashara na kuzikuza. Lakini kwa wale ambao pia wanataka kuajiriwa, tunawafundisha pia namna ya kunini, angalau hata kwanza unaandikaje hata barua, unaandikaje hata CV, hata unajielezaje wakati wa interview. Hayo yote tunawafundisha. Kwa hiyo Kiota Hub iko pale kwa ajili ya hilo. Na mpaka sasa hivi kama Kiota Hub tulishapata mafanikio makubwa, sio kwamba vijana wengi walisha kuja pale tumewatrain na wameanzisha biashara. Na actually kuna program, kwa mfano kuna program moja tumeungana na watu wa Sayara Ventures tukatrain mabinti 100, wadada 100 hapa Iringa. Na wale wadada wote hivi tunavyoongea kila mtu ana biashara yake. Kwetu tunasema ni mafanikio. Nimeamua kutaja huo kama mfano kwa sababu hiyo imewalenga wadada hasa, kwa sababu ni vizuri tunapoongelea maendeleo, tunapoongelea ujasiriamali pia ni vizuri na wadada pia na wakina mama wasiachwe nyuma.
Ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu katika Chuo Kikuu cha Iringa na ninasoma Bachelor of Applied Marketing and Entrepreneurship. Ambacho naweza kusema kwamba nimekipata cha tofauti katika Chuo Kikuu cha Iringa, kwanza ni kozi ambayo nasoma. Kozi nyingi zinafundisha mtu, watu wengi sana wanasoma ili waweze kuajiriwa na wanategea, yani hiyo ndio inakuwa goal na wazazi na kila mtu anajua unasoma, nasoma ili baadaye nije nipate kazi nzuri, lakini sometimes kazi nzuri hazipo, sio kila mtu anakuwa lucky enough kuwa employed. Kwa hiyo kitu ambacho mimi naweza nikasema kwamba ni cha special sana ambacho nimekipata katika chuo hiki ni kuwa na ile mindset ambayo either naweza nikaajiriwa au nikajiajiri mwenyewe. Na cha msingi sana ni kwamba katika kozi hii nimeweza kuwa equipped with both knowledge za kuwa employed na kuemploy myself, vitu ambavyo ni very rare. Na ninavyosema hivyo kwa sasa hivi I am proud to say kwamba I have my own startup. Sisemi kwamba ni kampuni kubwa, kwa hiyo msije mkaniomba kazi. Anyways, I'm saying kwamba I am having my own startup ambayo inajihusisha na masuala mazima ya decorations na make home decorations na pia office decorations. So far nimeweza kudecorate Kiota Hub, japokuwa it's an ongoing process, lakini pia nimeweza kufanya kazi na Kiota Hub kwa ajili ya kudecorate na pia nimefanya kazi na watu wengine wengi. Kwa hiyo karibuni sana, Asante sana.
Mjasiriamali lakini pia ni mwanafunzi. Siku ya leo ningependa kushare na wewe kijana mwenzangu, na unanufaika vipi kusoma katika Chuo Kikuu cha Iringa, lakini pia kusoma shahada ya masoko na ujasiriamali kwa vitendo. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho kwa sasa Tanzania tuna wanafunzi wengi sana wakipati. Kozi nyingi sana za vyuo vikuu vimebase sana kwenye theories, lakini ukija Chuo Kikuu cha Iringa utakutana na kozi kama hii ambayo unasoma kwa vitendo kabisa. Lakini kitu kingine, exposure. Kuanzia kwenye the way ninavyofikiri sasa, the way ninavyofanya kazi zangu za kijasiriamali, lakini pia za kimasomo, kwa sababu pia bado ni mwanafunzi mwaka wa tatu na natarajia kugraduate mwaka huu. Ni kitu ambacho ni kizuri sana. Wakati bado sijajiunga na kozi hii nilikuwa tu kama mwanafunzi mwingine, lakini sasa hivi najiona mtofauti kwa sababu pia the way akili imekua, kwa sababu nawaza vitu vingi, ninafanya vitu kwa vitendo, nakutana na watu mbalimbali tunapokuwa nafanya project zetu kama wanafunzi. Sisi tuna kampuni inaitwa Kotka. Imeshasajiliwa kwa level ya chini kabisa ya manispaa, halmashauri, ya maana tunaruhusiwa kufanya kazi kama wajasiriamali wengine katika eneo la Iringa peke yake, lakini sasa hivi tunaendelea pia kupigania usajili wa juu kabisa. Sisi Kotka tunajishughulisha na vitu vitatu. Kitu cha kwanza tunafanya consultants, tunawasaidia wajasiriamali katika maeneo ya kuandika business plan ama mpango wa biashara kama mtu anahitaji kuanzisha biashara yake. Lakini pia kama mtu anahitaji kwenda kukopa benki, ana biashara, hana mtaji kwa sasa, anaweza kutumia ile business plan kwenda kuombea mkopo. Lakini pia tunaandaa vitabu hivi. Hivi vitabu ni kwa ajili ya wajasiriamali. Sasa katika kazi zetu tunafanya pia survey ndogo ndogo kujua ni matatizo gani na changamoto gani zinawakumba wajasiriamali hapa Iringa. Lakini pia kama wajasiriamali, kwa ile ilikuwa imenisaidia mimi kujenga network kubwa ambayo inanisaidia sasa, lakini pia itanisaidia baada ya kumaliza chuo. Kwa sababu pia niseme tu kwa ufupi kwamba Chuo Kikuu cha Iringa kimenisaidia, kimenifungulia dunia kwa ninachokitaka.
Kotka!
Better quality, better service.
Better service.
Wanapojifunza fani ya uandishi wa habari, licha ya kufanya theories darasani na mambo mengine ya kitaaluma, lakini pia wanapata muda wa kujifunza kwa vitendo vile vitu ambavyo wanajifunza darasani. Na ndiyo maana Chuo Kikuu cha Iringa kikaona umuhimu wa kuanzisha studio ya radio ili wanafunzi wakajifunze pale kwa vitendo, sio tu wasome theories darasani alafu kutoka hapo unakuwa hujui namna ya kutumia mixer, namna ya kuandaa kipindi. Lakini hapa tunakupa nafasi ya kujifunza production nzima ya radio, lakini pia TV. Tuna studio nzuri ya TV na vifaa vya kutosha vya wanafunzi kujifunzia. Lakini vile vile fani ya uandishi wa habari ni pana sana kama inavyofahamika. Pia wanapata nafasi ya kujifunza kwa vitendo uandishi wa magazeti na hata kufanya layouting, kuedit, kuhariri hizo stories ambazo wanaenda kutafuta. Hii inamfanya mwanafunzi anapomaliza Chuo Kikuu cha Iringa kwa level yoyote anakuwa mbobevu katika production au fani nzima ya uandishi wa habari, stage zote mwanzo mpaka mwisho, habari inavyotoka inaenda kwa mlaji. Na kwa ubora na umahiri wa studio zetu za 98.0 Hope FM, vile vile tumepata fursa na bahati ya kutembelewa na watu mashuhuri na wengine viongozi wa serikali wakubwa kabisa katika nchi ya Tanzania. Kwa mfano, tumepata bahati ya kutembelewa na waziri wa elimu ya juu, Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako, ambapo ameona studio zetu na amesifia kazi ambayo inafanywa na wanafunzi wanaosoma fani ya uandishi wa habari katika Chuo Kikuu cha Iringa.
Ambayo nimeona hata studio yenu na leo nimeweza hata kushiriki kutoa salamu live kwenye redio yenu Hope FM.
Kwa hivyo nitumie tu fursa hii kumkaribisha Mtanzania ama mtu yoyote mwenye sifa stahiki za kujiunga na masomo kwa level ya certificate, diploma na bachelor, na hasa yule ambaye anapenda kuwa mwandishi mahiri. Kama unatamani kuwa mwandishi bora nchi hii, kama vile unavyomsikia Godwin Gondwe, unavyomsikia Mheshimiwa Amina Mollel na wengine wengi wakina Asa Mwambene, wote wametengenezwa na kusoma katika Chuo Kikuu cha Iringa. Karibu ujiunge na masomo katika Chuo Kikuu cha Iringa.
Jina naitwa Aziza Ali Abdalla, ninasoma Chuo Kikuu cha Iringa. Nimetokea Zanzibar kuja kusoma Chuo Kikuu cha Iringa. Nasoma uandishi wa habari. Kitu kikubwa ambacho nimejifunza hapa Chuo Kikuu cha Iringa ni kusoma kwa nadharia na vitendo zaidi. Maana darasani tunasoma kidogo, ila vitendo vinakuwa ni vingi. Kama nilikuwa sijui jinsi ya kutangaza, sasa hivi najua kutangaza kwenye radio, kwenye television, pia najua kuandika story nyingi za magazeti na kuedit pia. Hivyo kama wewe bado unatafuta chuo, karibu Chuo Kikuu cha Iringa. Ni sehemu salama, pia ni sahihi kwako.
Ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa, mwaka wa kwanza, nasoma uandishi wa habari. Kitu ambacho nimejifunza katika kozi yangu ya journalism ni kwamba ushirikiano, lakini pia ushirikiano kati ya wanafunzi pamoja na walimu. Tumekuwa marafiki kiasi kwamba katika swala zima la kujifunza unakuwa huru na unajifunza vitu vingi zaidi kwa sababu walimu wetu wanakuwa ni marafiki zaidi. Lakini kitu kingine pia ambacho nimekipenda sana Chuo Kikuu cha Iringa ni mazingira yake yametulia, yanampa mwanafunzi nafasi ya kusoma, kuna utulivu, kuna nini na hali ya hewa. Ndio vitu ambavyo nimejifunza na ninavyovipenda sana Chuo Kikuu cha Iringa.
Karibuni sana muweze kujifunza utalii katika chuo hiki kikuu cha Iringa. Idara ya utalii na utamaduni, idara ambayo ni hot cake, idara ambayo sasa hivi ndio inaliuza taifa la Tanzania, sekta hii ya utalii. Katika idara hii tunafundisha nadharia kwa sehemu ndogo, lakini tunafundisha vitendo kwa sehemu iliyo kubwa. Mwanafunzi akishahitimu tu, akishamaliza tu nadharia tunazomfundisha darasani, anapata muda mkubwa kwenda kujifunza kwa vitendo. Kwa mfano, wapo ambao wanaenda kwenye hifadhi zetu za taifa kubwa za taifa na wanafanya mazoezi ya kutosha kuhusu namna gani waweze kuwaongoza watalii na kuweza kuwapa vionjo muhimu watalii wetu. Kuna wanafunzi ambao wamefanya field zao na wanafanya field zao katika hifadhi zetu kama za Ruaha, Serengeti na pahala Ngorongoro na pahala pengine. Kwa hiyo ni eneo kubwa sana ambalo tunawafundisha wanafunzi upande wa vitendo, hasa kuongoza watalii kwenye hifadhi za taifa. Katika kutoa mazoezi kwetu, wanafunzi wanafanya field training Tanzania bara, mikoa yote, lakini pia wanafanya mazoezi mazuri Zanzibar. Kwa hiyo utajifunza namna unachagua unataka kwenda kufanya mazoezi Zanzibar, unataka kufanya mazoezi katika mikoa ya Tanzania bara. Kwa hiyo unapohitimu katika Chuo Kikuu cha Iringa unakuwa na knowledge ya nchi nzima na unakuwa na upana wa theory za ulimwengu mzima. Wapo wengine wanafunzi ambao mara tu baada ya kumaliza nadharia darasani wanapata nafasi ya kuweza kujifunza habari za mambo kale. Wapo sehemu ya tatu ambapo wanajifunza sana habari za hospitality, usafirishaji na mambo ya hoteli na lodges. Yote yanafanyika darasani, lakini pia yanafanyika kwa vitendo. Katika Chuo Kikuu cha Iringa tuna maeneo tunayowafundishia wanafunzi wetu. Kwa mfano, ni chuo pekee kwa kushirikiana na serikali tumeanzisha makumbusho ya mkoa. Kwa hiyo habari zote za mambo kale, mtu hana sababu ya kusafiri kwenda pahala pengine, anafanya mazoezi katika makumbusho ya mkoa hapa Iringa. Na pia kwa ajili ya kuifikia jamii, chuo kimeanzisha mambo mengi ya kitamaduni na ya kuendeleza utalii nyanda za juu kusini. Kwa mfano, mradi wa fahari yetu unaohusika na nyanda nzima za juu kusini. Kwa hiyo wanafunzi wanapata upana mkubwa wa kujifunza namna gani waweze kuweza kuhudumia hii tasnia, hii sekta ya utalii upande wa mambo ya porini, mambo ya wanyamapori au hifadhi zetu.
Kwa jina naitwa Godlove Christopher, natokea Tumaini University au University of Iringa. Nikifanya training hapa Serena Hotel kuanzia mwezi wa 9 mpaka mwezi wa 12. Nimekuwa nikijifunza vitu mbalimbali kama kuweza kudeliver service kwa wageni, pia nikiweza kuangalia jinsi management inavyo operate, pia naweza kujifunza mambo kama ya team working na socialization ya watu mbalimbali katika jamii ya mambo ambayo niweza kujifunza darasani na nimeweza kuyakuta hapa. Kwa mfano, tulikuwa tunakisikia kitu cha nani, nilikuwa nikielezwa habari juu ya mgeni labda ni stay on. Nimekuta jinsi gani deliver, yani kudeliver service ya mgeni wa stay on inakuwaje. Mgeni ana check in ni kitu ambacho nilikuwa nakisikia na practically nimekuja nimekikuta, vitu gani ambavyo vya msingi vinatakiwa vifanyike. Nimevikuta. Mgeni anapo check labda out ni vitu gani vya msingi ambavyo nimevikuta pale vinatakiwa vifanyike. Kwa hiyo yote hapo nimefanikiwa kuyafahamu.
Hakika ukimaliza katika Chuo Kikuu cha Iringa unakuwa ni zao ambalo linajiuza lenyewe.
Tumekuwa na sifa kwa miaka mingi. Kwa miaka mingi tumehudumia tasnia hii ya utalii. Hakuna ofisi ambazo utaenda usikute mazao yetu ya wanafunzi waliomaliza utalii Chuo Kikuu cha Iringa. Tena wanafahamika kwa jina zuri kama wana BACAT, and Bachelor of Arts in Cultural Anthropology and Tourism. Karibu sana uweze kujifunza na Chuo Kikuu cha Iringa. Karibu uweze kujifunza nasi. Karibuni nyote, karibuni sana.
Ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa, Chuo Kikuu cha Iringa kimekuwa kikijihusisha na huduma za kijamii, utoaji wa huduma za kijamii ambazo zinasaidia jamii kukua na kustawi kiuchumi. Na tuna kituo kinachoitwa Iringa Hope MFI ama taasisi ya mikopo midogo midogo ya Chuo Kikuu cha Iringa ambayo kazi yake kubwa imekuwa ni kuorganize vikundi vinavyoitwa SACCOS vijijini, kuvipa mafunzo na kuvihamasisha kuweka akiba na kununua hisa, na baadaye chuo kupitia taasisi hii kusaidia hivi vikundi kuandikisha kuwa SACCOS. Mpaka sasa hivi ninavyosema tuna SACCOS 35 zilizoko vijijini ambazo zinaendeshwa zikiwa huru, katika maana kwamba ni registered SACCOS na zina uongozi wake, lakini zikiwa na ukaribu na ushirikiano wa karibu sana na taasisi yetu hapa. Lakini pili, tumekuwa pia na taasisi nyingine huru ambayo inajihusisha na maandalizi ya vikundi hivi hivi, lakini kwa upande wa ununuzi wa pembejeo za kilimo na mambo ya masoko, wanaitwa AMCOS. Na pia tuna vikundi vinakaribia kama 18 hivi ambavyo vimeshasajiliwa tayari, na kazi yake kubwa itakuwa ni kuhamasisha vikundi mbalimbali vya wakulima kujiunga na kununua pembejeo za kilimo, madawa, mbolea na kadhalika, na kuweza kuwahudumia wakulima wadogo wadogo waliko vijijini, na hatimaye baadaye mazao yakishastawi vizuri kuuza kwa pamoja. Tunahamasisha wauze kwa pamoja kwa maana ya kulitafuta soko kubwa katika miji yetu hapa Tanzania na kwingineko.
Langu ni Dr. Simeon Ambakisye, ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Iringa, awali Chuo Kikuu cha Tumaini. Kitivo chetu cha saikolojia kinatoa huduma mbalimbali, mojawapo ni ushauri kwa watoto kuanzia mtoto wa miezi 3, 2 hadi miaka 18. Kwa mujibu wa sheria zetu ni kwamba mtoto hadi miaka 18. Vile vile tunatoa ushauri kwa watu wazima. Tuna maabara nzuri sana ambayo imegawanyika katika sehemu mbalimbali kwa ajili ya kutoa huduma hii. Lakini kubwa zaidi ni kwamba wanafunzi wetu wanaposoma kwa nadharia huwa wanajifunza kwa vitendo. Kwa hiyo baada ya kusoma darasani wanakwenda kujifunza kwa vitendo kwenye maabara yetu, namna ya kutoa huduma za ushauri nasihi. Haishii tu hapo, bado tunawapa muda wa kutosha kwenda kufanya mazoezi katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu, kwa maana kwamba katika mikoa mbalimbali ya nchi yetu. Hata hivi ninavyoongea, wengine wapo katika mkoa wa Dodoma, Dar es Salaam, Iringa na sehemu zinginezo. Tunawasihi wananchi kwa ujumla, hata kwa vijana waliomaliza kidato cha sita na waliomaliza ngazi zingine zinazowaruhusu kujiunga katika chuo kikuu, waje wasome, wajiunge katika kitivo chetu hiki cha saikolojia.
Najivunia kusoma chuo hiki kwa sababu ni chuo ambacho kinatoa counseling na psychology ambayo sijaona tena chuo kingine ambacho kinatoa fakati kama hiyo. Na pia katika fakati yetu tunaweza kujimudu kwa sababu tuna hadi maabara ambayo tunafanyia sisi wenyewe mazoezi ya counsel watu, ambao maabara hiyo inafanya kazi kutoka kwa watoto wadogo mpaka watu wazima mpaka familia, ambapo unapata consultation na mambo mengine yote yanayohusu binadamu. Na pia katika chuo hichi tunapata kujifahamu sisi kama sisi kama wanasaikolojia, kwa sababu tunapewa vitu, tunapewa zana, tunapewa mbinu, tunapewa masomo ambayo ni mazuri ambayo tunaweza tukafanya ili tukaenda kuwasaidia watu wengine katika society yetu ya kila siku. Na pia ningependa kuwakaribisha wanafunzi wenzangu wanaotoka kidato cha sita au sehemu nyingine katika ngazi nyingine za certificate, diploma katika chuo chetu cha Iringa, kwa sababu ni chuo ambacho katika fakati yetu inajitegemea ndio, na inatusaidia kujua mambo mengi kama kumjua binadamu, mtoto kuanzia mdogo ufanye nini ili umkuze awe mkubwa, na pia kujifahamu wewe kama wewe kama binadamu na Kuweza kucontrol behavior zako, kucontrol hasira na emotion na kusaidia watu wengine.
Kitu kikubwa ambacho nimekipata hapa katika Chuo Kikuu cha Iringa ni kwamba ni kujifunza psychology na counseling kwa vitendo, kwa sababu tunakuwa na facility yetu ambayo tunafanya mazoezi pia kama wanafunzi. Kuna hii imenisaidia kuhakikisha kwamba naweza kusaidia watu tofauti tofauti katika matatizo ya counseling na psychology, na katika mazoezi nayo yafanya ama nayoendelea nayo imenipa uwezo mkubwa sana wa kuhakikisha kwamba mambo yanayofanyika yanakuwa vizuri zaidi na kuwasaidia watu kwa kiwango kikubwa zaidi, kwa sababu tunakuwa pia na walimu wetu na madoctors wetu. Kwa hiyo ninawakaribisha sana wale ambao wanataka kusoma psychology, kwa sababu wanaweza wakaisoma kwa namna ya nadharia pia na kwa namna ya vitendo vizuri zaidi katika chuo hiki, na kuhakikisha kwamba wanaweza wakasaidia kiwango kikubwa sana cha watu ambao wana matatizo na ambao hawana matatizo, lakini wanahitaji kujua mambo tofauti tofauti kuhusiana na hisia zao, tabia zao pamoja na mawazo yao, vile ambavyo yanaweza kuwasaidia kuhakikisha kwamba wanafanya mambo makubwa, lakini pia wanaepukana na matatizo mbalimbali ambayo yanaweza yaka-affect usalama wao na utendaji kazi wao kwa namna ambavyo walikuwa wanafikiri kutenda kwa ubora zaidi. Kwa hiyo wale wote ambao wanapenda kusoma psychology, na uhakika watakuwa na uwezo wa kujitambua kwanza wenyewe, kwa sababu psychology inakusaidia ujitambue mwenyewe na counseling pia, lakini pia inakufanya na wewe uwasaidie wengine kujitambua, lakini pia inakufanya mahusiano mazuri na watu ambayo inaweza yakasaidia kuhakikisha kwamba jamii inakuwa na uzalishaji mkubwa sana katika maeneo tofauti tofauti, kwa sababu akili ya mtu ikikaa vizuri na vitu vingine vyote vinakaa vizuri.
Zamani chuo Tumaini, sasa hivi UoI.
Karibu Iringa, karibu Kusini.
Michezo, vipaji vyote ni nguzo. Dini zote ni msingi, maisha ni safi, twajivunia. Elimu nidhamu, twajivunia. Mazingira na